Kazi na G-Boy baada ya kukaa kwenye ngoma yako, kila mtu akaanza kulifahamu jina hilo kwa ukubwa zaidi.
Yes. Yes.
Gifted Son pia vile vile.
Yes.
Lakini hawa vijana wameenda, alafu mwisho wa siku kama vile hata wakifanya tena bado tunarudi nyuma kwamba walishafanya kazi na Frida Amani, hawajajitengeneza wao kama wao.
Yes.
Historia yangu fupi na Frank ananiambia kwamba wewe ni mtu wa huruma sana. Huwa unasikia huruma kiasi gani ukiona watu ambao ulishawahi kuwashirikisha, uliwaamini, inapita miaka 2 hakuna kitu chochote cha ukubwa kwao kimetokea?
Mimi watu waliniona BSS 2015. Ngoma yangu ya kwanza ilitoka 2018. Kuna kitu kinaitwa timing. Sometimes unaweza ukawa umepata nafasi vizuri tu na ikakutambulisha kwa watu, lakini haikuwa muda sahihi. Kwa hiyo ni vyema utulie, utengeneze, ujitengeneze mpaka ufikie sehemu fulani. Ndio maana nilisubiri miaka 2. Kwa ile kipindi cha nimetoka tu BSS kuachana na, kwa sababu tayari nilikuwa nishapata umaarufu, everybody knew me huko mtaani na nini, lakini nikaona sina cha kuwapa sana hapa nini. So for them pia I think ni kitu kizuri sana wanavokaa wanajitengeneza, wanatafuta kile kitu ambacho ni noma, na wale wana potential kubwa sana. Ni wasanii wakali, talents are mad. So naamini itafikia time sahihi ambayo tutawaona wakifanya hayo, but for now it's okay, waendelee kujitafuta.
Yeah.